Hili si kanisa. Nawaambia ukweli. Hili si kanisa hili. Huyu ni nani? Huyu ni Nkurunziza. Lakini alipokataa mambo yake ya corona walimuua. Alipokataa mambo ya corona walimuua. Usiweka mwingine. Huyu ni nani? Huyu ni Clinton. Ama ni huyu ni Biden, huyu ni Biden.
Ni Joe Biden, eh?
Huyu ni Joe Biden. Alipo ako wapi? Ako Vatikani. Kwa nini huyu mtu huyu ambaye ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa kanisa Rumi, anakutana na viongozi wa nchi? Kwa nini? Ni kwa nini? Swali kwa nini?
Kwa Biblia ni kuzidi.
Shikilia hapo mtumishi wa Mungu. Shikilia hapo sasa. Usitoa hapa, usitoa hapa. Huyu ni kiongozi wa kanisa la Waislamu na huyu ni papa wa kanisa la Kirumi. Ya kwamba Mungu anauliza hivi ya kwamba pana mapatano gani kati ya siasa na kanisa? Yesu akasema hivi, Yohana 18 thelathini na ngapi? 18:36.
18.
Ya kwamba hawa
Kitabu ni cha Yohana 18:36.
inasema
Maandiko inasema hivi, linasema hivi. Aha, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Yesu akasema ati ufalme wa Yesu sio wa ulimwengu huu.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu,
Kama serikali yake ilikuwa ya ulimwengu huu,
watumishi wangu wangenipigania,
watumishi wake kumpigia kura.
nisije nikatiwe mkononi mwa Wayahudi.
Wafilipi 2, Wafilipi 3:20, ya kwamba ufalme wa Yesu sio dunia hii. Huyu mtu ambaye ni Mkristo ambaye anasema yeye ndio kiongozi wa kanisa la Kristo, huyu ndio kiongozi wa muungano wa makanisa ya Kristo huyu. Ya kwamba leo hivi wamefanya mapatano na wanasiasa, ati mwanasiasa yote lazima apatane na yeye. Na Yesu anasema kwamba uongozi wake na serikali yake si ya dunia hii. Soma tuisho Mungu.
Inasema Wafilipi 3 mstari wa 20, kwa maana sisi
Kwa maana sisi watu wa Mungu wenyeji wetu uko wapi?
wenyeji wetu uko mbinguni, uko mbinguni, uko mbinguni,
Uko wapi? Lakini huyo wenyeji wako uko wapi?
hapa duniani.
Ndio maana Yohana hiyo wa kwanza 4:5.
Waraka wa Yohana,
Ile waraka wa Yohana 4:5. Waraka wa Yohana wa kwanza 4:5.
waraka wa Yohana wa kwanza, mstari ni wa 4.
4:5 nasemaje? Huyu ni nani? Huyu ni nani mtu? John Paul na nani? Na Mandela.
Wadela 4 mstari wa 5 inasema hao ni wa dunia,
Soma. Ati huyu wa dunia,
kwa hiyo wanena ya dunia
huyu akiongea mambo ya dunia
na dunia huwasikia.
na dunia yote mpaka viongozi kumsikia. Huyu ni wa dunia. Ndio maana tunaambia kwamba huyu hapa ndipo makao makuu ya shetani. Shetani ameweka kiti chake cha hizi hapa. Shetani alipoangalia alitaka kuabudiwa, alipoangalia kaangalia vizuri, ni wapi nitaabudiwa kutoka? Ni wapi ama ni wapi nitaabudiwa kutoka? Akaangalia vizuri akapata yule ambaye angemsaidia kuabudiwa. Shetani anatumia wanadamu, Mungu akitumia wanadamu. Shetani anatumia huyu, ya kwamba huyu leo yeye anaweza kufanya mapatano na wanasiasa wote, ama hata Uhuru Muigai Kenyatta. Ya kwamba ni partnership, ni partner wa kiongozi wa kanisa. Biblia inasema kwamba sisi Wakristo hatuna haja na siasa ya dunia. Wenyeji wetu uko mbinguni, lakini yeye anasema wapi? Wenyeji wake uko hapa. Na yeye akiongea mambo ya dunia, sababu ni mtu wa dunia, sababu ni mtu wa dunia. Wakorintho wa kwanza 4 fungu la 4 ya kwamba Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii.
Wakorintho wa pili 4 mstari ni wa 4 linasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
Wa pili inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione ya kwamba Mungu wa dunia hii, kuna Mungu wa dunia hii anaitwa Baba Mtakatifu.
Ako na jina la Mungu.
Ya kwamba amechukua jina la Mungu, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za hao watu, ya kwamba hao viongozi wote anapoongea kila mtu utii.
Na hakuna kiongozi ambaye anakuwa kiongozi pasipo kuenda makao makuu ya Rumi. Rumi ya kipagani ikabadilika ikawa Rumi ya kanisa. Hakuna hata huyu wa Sudan hakuko. Ya kwamba huyu ndiye anapatiana, ndio huyu anapatiana cheti cha kuongoza dunia. Huyu ni mtu wa Russia, huyu ni Russia. Ya kwamba watu wanafikiria kwamba ati hii vita ya Russia na Ukraine, ati hii vita yote ni mpango wa kuleta watu chini ya sheria ya shetani ikiongozwa na huyu mpinga Kristo. Na kama tunaongea uongo, Biblia ifunue Wathesalonike wa pili 2 fungu la ngapi? La pili kuteremka. Ya kwamba huyu ni mpinga Kristo, huyu ni mpinga Kristo, huyu. Sababu mtumishi wa Mungu.
Wathesalonike wa pili 2 mstari ni wangapi?
2 wa pili kuteremka.
Linasema
Yasema
mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana aiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hiji yaani siku ile hawezi kuja. Kwanza lazima watu wakengeuke na wakengeushwe.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa huyu mtu wa kuasi, ameasi, mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi,
Huyu mpinga Kristo, mpingamizi,
ajiinuaye nafsi yake juu
ajiinua nafsi yake juu
ya kila kiitwacho Mungu
ya kwamba kila kwamba anajiinua kwa kila kitu ya Mungu,
ama kuabudiwa.
yeye mwenyewe anapiga magoti, anasamea watu dhambi. Ya kwamba yeye anasamea watu dhambi, ya kwamba anapiga magoti, huyu anapiga magoti, anapiga magoti, anapiga magoti, anapiga magoti, anasamea watu dhambi. Ndio mtumishi hapo juu.
Hata inasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu, ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Hapo hapo juu. Huyu mpingamizi ajiinua nafsi yake juu kwa kila kitendo Mungu, ama yeye kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
kuketi katika hekalu la nani?
La Mungu.
Shikilia hapo, hekalu la Mungu nini? Wakorintho ni wa Timotheo wa kwanza 3:15, ya kwamba anaketi ndani ya hekalu linaloitanishwa na Mungu. Huyu mpinga Kristo anaketi ndani ya kanisa linaloitanishwa na Kristo. Soma mtumishi wa Mungu.
3:15 Timotheo wa kwanza. Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasayo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu.
Nikawia iyopasa watu nyumba ya Mungu. Hivyo nyumba ya Mungu ni kanisa. Hivyo huyu mtu wa kuasi, kama huyu mtu ambaye apigana na Mungu, anajiinua kwa kila kitu ya Mungu, yeye mwenyewe kuabudiwa kama Mungu, kupigiwa magoti, ya kwamba ibada yote ya mwanadamu kuabudiwa, yeye ndio kupigiwa magoti. Ibada hii iko ndani ya kanisa hili la Kirumi, ya kwamba hii ibada za uongo zote zimetokana na huyu. Huyu ndio mama yao, ya kwamba mama ya ibada zote za uongo, huyu ndio mama yao. Ndio maana Yesu anasema hivi ya kwamba mama ya Yesu ndio mama, Isaya 14 fungu la 12. Soma
Zaburi 91 99 mstari ni wa kwanza.
Zaburi 61 99 wa kwanza nasemaje?
Linasema hivi 9 mstari ni wa kwanza.
Nasema maana Bwana
Bwana ametamalaki,
ati Bwana Mungu ametamalaki,
mataifa wanatetemeka,
mataifa na watetemeke. Alafu
ameketi juu ya makerubi.
ati Mungu ameketi juu ya makerubi, malaika. Huyu pia ambaye ni Mungu wa dunia hii, akiongea mambo ya dunia watu husikia, pia akaleta pia akatokea malaika, akatokea makerubi, akatoka makerubi wa dhahabu akaweka kando kando, Jinsi Mungu harakati katikati ya makerubi ataye pia kama Mungu wa dunia. Rudia mtumishi wa Mungu.
Tunasoma katika lugha ya Kiingereza.
Soma.
Kitabu ni cha Zaburi 99,
Soma. Inasema 99 Zaburi.
mstari ni wa kwanza. Wacha nifike pale. Kitabu ni cha Zaburi 99, mstari ni wa kwanza.
99.
Maandiko inaongea ikisema hivi, Linasema hivi kwa Kizungu.
Inasema hivi. Soma.
Linasema, the Lord reigneth,
The Lord, the Lord, the Lord, the Lord reigneth.
and let the people tremble.
Let the people tremble.
He sitteth between the cherubims.
He is seated between the cherubims. Ya kwamba Mungu mbinguni ameketi katikati ya malaika, lakini pia akachukua mfano akaweka hapa duniani na ameketi katikati ya nini? Mifano ama sanamu ya malaika. Anajiita yeye ndio Baba Mtakatifu, achiliwayo kwa kila kitu kitojo nani? Mungu.
Mungu
Watu wanafikiri mpinga Kristo ni Waislamu. Huyu ndio baba yao. Mtumishi wa Abu Dhabi. Eka hii ndio ya Abu Dhabi. Ya kwa huyu ndio baba yao, huyu ndio baba, huyu ndio baba ya waasi wote. Baba ama mama ya dini zote za uongo za kumpinga Mungu. Huyu ndio mwanzilishi. Ndio maana Waislamu leo wanavaa kanzu, hawa pia wanavaa kanzu. Hivyo yaani maombi yao ni ya kuomba, oh, salamu alaykum jana, Allahu akbar. Ya kwamba sababu ya kwamba maombi ya dini zote za uongo ni ya kukariri. Abu Dhabi tuishi ndio hiyo. Ya kwamba huyu ndio baba wa dini hii. Ndio maana wakati kama huu watu wote wanaandaliwa kwa dini moja ya kumpinga nani? Ya kumpinga Kristo. Ya kwamba lazima watu wakengeushwe kwanza, watu watolewe kwa ukweli wa Biblia, waletwe wakengeushwe, ndipo ule mwisho ukuje. Ndipo ndio maana mambo haya, hii unabii lazima ulete kwa watu, watu wajue kwamba mpinga Kristo ni nani. Huyu ndio baba yao. Soma mtumishi, weka mtumishi.
Hii ni Tan African TV, karibu kwenye habari motomoto.
Sikieni sasa.
Majina yangu ni Simon Mzwani.
Huyu mtangazaji sio mtu wetu.
Leo hii tunakwenda kutembelea taifa la Abu Dhabi, ambapo makao makuu ya uwepo wa dini moja yanakamilika rasmi na kuzinduliwa mwaka.
Abu Dhabi. Shikilia hapo kichwa kidogo. Shikilia hapo. Abu Dhabi ni wapi? Ni Waarabuni ama ni Afrika?
ni Uarabuni.
Ni kwa Waarabu. Mahali ambapo makao kwa dini pia, dini moja, yaani dini moja, makao makuu ya dini pia ama dini moja kuzinduliwa 2022, dini moja. Alafu endelea mtumishi wa Mungu. Endelea.
Na leo hii tunakwenda kutembelea taifa la Abu Dhabi, ambapo makao makuu ya uwepo wa dini moja yanakamilika rasmi na kuzinduliwa mwaka 2022. Leo utakwenda kujifunza, ungana nasi katika kipande hiki yaliyotokea 2019.
Sikieni sasa baba. Endelea. Angalia.
Religious history was made in Abu Dhabi last year when the document 19th was signed by Pope Francis and Dr.
Ati watu wanasema ati Muislamu si Mkatoliki. Ona!
Ahmed Al Tayeb, the Grand Imam of Al Azhar.
Wakaweka maagano.
It called for tolerance, universal peace, and the reconciliation of all faiths.
Sijui unatafsiria.
Embodying this agreement,
Inasema aje? Reconciliation for peace what? Soma tuishi wewe, soma wewe, endelea, wacha endelea, endelea.
this year construction will start on a project called the Abrahamic Family House on Saadiyat Island. Due for completion in 2022, the site will house a church, a mosque, and a synagogue.
Kwa namna ya pekee tumshukuru ndugu yetu Joseph Okechukwu kwa ajili ya kusaidia.
Mbele.
Basi makubaliano ya ujenzi wa nyumba ya familia ya Ibrahim ulianza mara moja mwaka 2019 ambapo unatarajiwa kukamilika mwaka 2022. Ndani ya majengo hayo kutakuwa kuna msikiti, kanisa pamoja na sinagogi. Vipindi vilivyopita tuliuelezea umma kuhusiana na sanamu lililopokelewa kwa Umoja wa Mataifa na kupewa jina la sanamu la amani na
Tunawaambia mababa mapema. Kuna kitu watu wanaandaliwa huku mbele.
Hii dini moja inaandaa watu wote, Waislamu, Wakristo, na yule ambaye atakataa hii ibada ya pamoja watauawa huko. Kristo kutoka umetoa. Rudisha. Waka bado ilikuwa
Hii ni TanAfrica TV. Tumshukuru ndugu yetu Jonas katika kufanya tafiti hizi ili kuwa Ahmed Altaya. Mkataba wa kindugu. Basi makubaliano ya ujenzi wa nyumba ya familia ya Ibrahim ulianza mara moja mwaka 2019 salama duniani kote, lakini baadaye tulielezea kuhusiana na ya mwezi wa 10 mwaka 2019 tulikutana na nyaraka inayosema hivi:
shikilia hapo, shikilia hapo. Hapo. One World Religion Headquarter Open 2022. The Catholic Muslim Interfaith Council created by Pope Francis, ya kwamba dini zote zimeletwa chini ya Papa Francis, ya kwamba dini moja, one world religion. Sisi tunasema kwa Kiswahili aje?
Dini moja ya dunia.
Mwanzilishi akiwa ndani,
Papa
watu wanaangaliwa pasipo kujua. Kuna mambo ambayo yako chini ya ndani ya giza, watu hawajui nini inaendelea. Endelea mtumishi wa Mungu.
Makao makuu ya dini moja duniani kufunguliwa mwaka 2022. Baraza la pamoja la dini ya Kikatoliki na Kiislamu liitwalo Chrislam lililoanzishwa na Papa Francis linatangaza ufunguzi wa makao makuu yake utakaofanyika mwaka 2022.
Hapo. Shikilia. Asante. Tushikilie hapo. Ya kwamba mambo haya watu wengi wanaangaliwa pasipo kujua. Kuna jambo ambalo linafanywa ndani ya giza, yaani kinyemela nyemela, watu pasipo kujua kwamba kuna vitu ambavyo viko ndani ya giza vingi, ambao wale ambao watakuwa hapa na sisi tunapoendelea tutafunua mambo mengi sana, vile watu wa Mungu watapatikana kama vile nini, kama vile mwizi ajapo wakati wa usiku, watu pasipo kujua. Watu wengi watapata walidanganywa kitambo, lakini itakuwa ni too late kwao. Lakini heri watu wa sehemu hii, mmesikia sauti hii, mmesikia tarumbeta hii, mmesikia mambo haya ambayo watumishi wa Mungu wamepiga tarumbeta katika sehemu hii, ili kwamba ujiokoe nafsi yako, sababu uokovu ni wako peke yako, sio uokovu wa kanisa. Kanisa haiwezi kukuokoa, bali Yesu atakuokoa. Yesu ndiye atakaye kuokoa. Yesu ndiye anaokoa. Na kuambia dhehebu alikuokoi, pastor anaweza kukuokoa, ama reverend aweza kukuokoa. Anayeokoa ni Yesu, na anakuja kwamba njoo pokea wokovu wake bure. Ya kwamba wokovu ni bure. Mambo haya yanafunuliwa hapa ili kwamba watu wajue ya kwamba ni nini ambayo kiko mbele, ni nini ambayo tunaandaliwa, ya kwamba dunia hii hatuna usalama, ya kwamba dunia hii shetani anataka ibada, na ibada ambayo shetani anataka, anapenda aabudiwe na dunia yote. Hiyo huyo Isaya kule ile sasa fungu la mwisho nikimaliza, ya kwamba sababu ya masaa, Isaya 14:12.
14 mstari wa 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
wewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokata kabisa, ewe ulivyoangusha mataifa,
Nawe ulisema moyoni mwako,
wewe shetani ulisema moyoni mwako.
nitapanda mpaka mbinguni,
Shetani aliazima kwamba atapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
atainua kiti chake juu kuliko nyota za mbinguni. Kesho tutafunua nyota ni nini? Atainua kiti. Shetani aliazimia hivi, atainua kiti chake juu kuliko nyota za mbinguni. Nyota za mbinguni ni nini? Kesho tutafunua. Alafu kisha Mungu
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
naye shetani alisema hivi ya kwamba ataketi juu ya mlima wa mkutano. Mlima wa mkutano. Kesho tutafunua mlima wa mkutano ambao shetani alisema atakaa pale na hataabudiwa. Ni wapi?
Katika pande za mwisho Za kaskazini.
Asante. Mambo haya yamekuja wakati kama huu, ili kama watu wa Mungu ambao walio na masikio wasikie. Ufunuo 3:17, Ufunuo 3:17, Ufunuo 3:17. Nasemaje?
Kitabu gani?
Ufunuo 3:17.
Aha. 3:17.
Na mtu anapoongea mtu asiende, mwambie asome tu. Aongee, sababu hapa hatupigi watu na tuko wazi, hatujifichi.
Ungengoja kidogo.
Tuko hapa tusaidiane kwa njia moja ama nyingine.
Unaweza leta swali.
Unaweza tunaruhusu maswali.
Ukiwa na swali, leta swali.
Tafadhali, hatupigi watu hapa, hapa si shule. Uliza swali kama tumeingilia kanisa lako, kuja uliza swali. Tusaidiane. Kama ndugu
3:17, kitabu cha Ufunuo.
inasema
Linasema kwa kuwa wasema
11 inasema
11, linasema hivi 3:11, naja upesi, ashika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
naje upesi, shika sana ulicho nacho. 2:11.
2:11 kwa makanisa. Linasema ye aliye na sikio
Nasema mtu aliye na sikio,
na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa,
mtu aliye na masikio asikie mambo haya ambayo Mungu ayaambia makanisa.
ambayo Roho.
Heri wewe ambaye umesikia sauti hii. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tunasema hivi, tunarudia hivi ya kwamba kama uko na swali tafadhali, mchana mchana, tafadhali leta swali lako waziwazi, tuulizane mambo mawili matatu na Biblia itujibu. Hapa hatujakuja kutafuta nini umaarufu, tumekuja tufundishe neno la Mungu na Mungu peke yake. Hivyo watu wa Mungu tunawashukuru kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, usimame tupate ombi. Kuanzia kesho tutafunua mambo makubwa sana. Shetani vile aliazimia na vile anatumia makanisa siku hizi watu kumwabudu shetani pasipo kujua. Mungu atusaidie tupate kuwa na akili ya kujua kilicho chema, tukifuata na kufanya maamuzi ambayo yaliyo mazuri. Mungu atusaidie, tuombe tumalize. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya wakati. Tumekushukuru kwa ajili ya kutupatia nguvu tena kunena na watu wako. Mahali ambapo tumepungukiwa, tusamehe Mungu wetu na Baba wa mbinguni. Asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa ajili ya makubwa, na asante kwa kuwatumia watumishi wako jinsi ulivyokusudia, na asante kwa ajili ya udhaifu wetu hujadhihirika ama hujaonekana, lakini wewe umetukuka katika viwanja hivi. Mungu wetu, kwa upendo wako, wale wote ambao wamesikia sauti hii ndani ya masikio yao, endelea kuwachochea ndani ya masikio yao, endelea kuwachochea ndani ya akili zao, ili kwamba kila mmoja afanye maamuzi kabla siku ile ya mwisho. Baba wa mbinguni, hakika ushuhuda wako umekwisha fika sehemu hii, ili kwamba watu wako wa sehemu hii wasije kupotea hata mmoja. Mungu wetu, tusamehe dhambi na makosa kila mmoja wetu, tuandae kwa ajili ya uzima wako wa milele ujao karibuni, ya kwamba kila dalili na kila ishara inadhihirisha kwamba hakika Yesu Kristo uko mlangoni na unakuja. Tusaidie kuwa waaminifu hadi kifo. Tupe nguvu, tupe ujasiri wa kuongea mambo yako matakatifu, haswa wakati kama huu wa mwisho, wakati ambapo dunia yote inataka kuwa kinyume na wewe. Tengeneza njia tena Mungu wetu kutoka kesho, ili kwa tunena mambo yako makubwa, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini.
Amina.
Watu wa Mungu, Mungu awabariki.
Umezima sauti mtumishi? Ama nitoe wimbo? Umezima sauti ya wimbo?
Mama